Umevimba daktari hajapima. Kama umepima tu ndio unaangalia. Bado iko sawa? Niangalie. Kawaida. Nisikilize. Ulikuwa ukitoa hicho kitu, ulikuwa unaweza kupumua. Sasa hivi ulikuwa unasikia nini? Sasa kuna shida yote? Hebu niangalie mimi. Ninachokuuliza. Kwa mfano kama ulivyotoa hii oxygen, si ndio? Unapopumua sasa hivi. Je, hapana. Hebu ngoja tusaidie baba yala. Baba yeye aliambiwa yeye kama daktari hata hebu dokta tusaidie. Kwa mfano kwa ukichomoa kama hivi. Ukichomoa. Alikuwa anaweza tu. Niangalie. Wewe ndio unatokea kwenye migodi, si kwenye migodi. Ulikuwa unafanya mgodi gani?
Nyamongo.
Ilikuwa kwaje? Shida ilianzaje?
Ilianza kama kizunguzungu, afu baadaye ikaja kama pressure ikapanda, ikawa kama stroke.
Ulikuwa unafanya kazi Nyamongo. Kwa hiyo toka hapo huwezi kutembea, huwezi kusimama.
Ndio.
Una muda gani unaumwa?
Na mwezi sasa.
Mwezi ndio umekuwa hivi umekunjwa kunjwa hivi. Mighty name of Jesus. Fire fire! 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 Freemason fire! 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 In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Mama, huyu mwanaume tunasema ameungwa na amejiunga. Fire! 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 In the name of Jesus. Fire! Fire! Achia viungo vyake. Fire! Wewe kuoza. Fire! Maumivu ya mwili. Fire! Fire! The mighty name of Jesus. Fire! Toka! Moto! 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 Moto kwa Yesu Nazareti.
Mshangilie Mungu aliye hai.
In the mighty name of Jesus. Asante Yesu. Mama.
Mpe Mungu sifa na utukufu kwa matendo yake makuu.
Simama.
Simama. Niangalie mimi. Jesus name. Mwamshe.
Ongeza makofi kwa utukufu wa Mungu aliye hai.
Niangalie mimi. Look here. Tembea niangalie mimi. Sema asante Bwana Yesu. Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Haya tembea.
Asante Bwana Yesu.
Tembea uniangalie mimi. Asema niangalie mimi. Aliyesema niangalie mimi msalabani ni Yesu tu. Mimi angalia kwenye msalaba mwenyewe. Njoo.
Ongeza makofi kwa utukufu wa Mungu.
Njoo. Njoo. Njoo wewe, njoo kwangu. Hey! Hey! Shetani achia! Shetani achia! Jesus, where are you? Haidi! Haidi! Tell us! In Jesus' name.
Mpe Mungu sifa na utukufu.
Nenda ukae. Simama kanisani, endelea kumtumikia Mungu, ataelekeza na mengine. Utakuwa na kumbukumbu kwamba harusi ya Davis na Lea ndio siku nilitembea.
Mshangilie Mungu sana.
Kwa hiyo kama ulikuwa unasubiri kwamba Mungu atatoa watu kwa ajili yangu, hata kwenye harusi ya Davis na Lea ndio siku na mimi nilitembea. Inakuwa ni kumbukumbu. Mama, mke wako anaitwa nani?
Edina Bernard.
Elina Bernard. Umetokea wapi?
Nyakato.
Mbona unalia mama yangu? Niangalie. Alianzaje baba?
Nilipigiwa simu akaniambia anaumwa sana, hawezi akiwa Nyamongo.
Akiwa wapi? Wewe ukiwa Nyakato.
Ndio. Baadaye akaniambia ila najisikia tu vizuri, naweza kwenda kazini. Nikamwambia sawa, nenda. Lakini mchana na mimi akanipigia simu tena akaniambia najisikia vibaya, amerudishwa nyumbani. Basi na mimi kwa sababu nilikuwa kwenye shughuli zangu nikamwambia sawa, lala tu tuone itakavyokuwa kesho. Lakini hakuweza kulala. Akanipigia simu tena akaniambia najisikia vibaya sana. Nikamwambia basi nenda dispensary yoyote iliyopo karibu. Akaniambia nimeenda, wameniambia nina malaria, nimewekewa drip. Nikamwambia basi sawa, nitawahi kesho asubuhi. Ndio nikawa nimekimbia huko. Kufika akawa hapo hospitali, akaniambia na pressure iko juu sana, 256 kwa 180. Ndio hapo tukaanza na matibabu, ndio nikawa nimeomba rufaa.
Yaani wewe. Ulikuwa umeleta Bugando.
Ndio amekaa Bugando kama wiki nzima.
Hali ikawa bado ile ile.
Ila presha ikawa inashuka inapanda, inashuka inapanda.
Tofauti nini ulio nayo sasa kutoka walivyokuwa na saa hizi unaona?
Nilipata nguvu ya kutembea, naweza nikanyanyuka mwenyewe, nikaenda hadi pale nikarudi.
Mpe Mungu sifa na utukufu.
Ambacho ulikuwa uwezi.
Ndio.
Wewe shemeji ndiye alikuwa anakupeleka chooni.
Ndio.
Hebu niambie tu ambaye wanawake Mungu aliwabariki mno. Sisi mimi mama naweza kuogopa. Bwana ila wewe bwana mwambie mama kaenda kukuze. Lakini nyinyi bwana Mungu awabariki. Ila msiwe na kiburi. Pamoja. Endelea kuona. Endelea kuona. Endelea kuona. Jesus name. Jesus name. Huo ni moto huo. Huo ni moto, angalia. Angalia moto. Huo ni moto unaofuata. Huo ni moto kwenye miguu alikofungwa. Huo ni moto kwenye mkono kwa jina la Yesu wa Nazareti. Fire! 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 Kwenye miguu, kwenye mikono, kwenye macho. Huo ni moto. Njoo kwangu. In the mighty name of Jesus, snake.
Mstari wa 8. Sawa, neno ninalo, lakini anawaambia wasiende, anasema subirini humu mjini mpaka mpokee nguvu. Alijua huyu jamaa anaishi kama huyu yupo. Unaweza kuwa na neno kwa neno, lakini bila nguvu utajidanganya. Huyu naye ana nguvu. Kama hana nguvu asingemfunga miguu na mikono hivi akaning'inia. Lazima.
Emmanuel, watu wa Mungu. Kwa jina naitwa Ernest Bukaba Meso, ni mkazi hapa Mwanza, lakini shughuli zangu Nyamongo kule mgodini Barrick. Nilikuja hapa kanisani tarehe 28 mwezi wa 5, nilikuwa na tatizo la niliparalyze upande wa kulia, right side. Nilipotoka Nyamongo kule nililazwa kama siku mbili kuna hospitali ya mgodi, lakini hawakuruhusu nikaenda nje, nikalazwa pia. Baada ya hapo wakanitransfer Bugando, kwa Bugando kufika pale emergency nikaingia ICU. ICU nimekaa siku 5. Baada ya ICU wakanitoa ndo wakanileta nyumbani pale, nyumbani kwa kaangu. Nimekaa wiki moja ndo nikaja kanisani. Baada ya maombi na mtume wa Mungu Dr. Wilbard Mpapi kuniponya na kunifungua, nimerudi kazini kwa sababu nilivyokuwa nimeumwa vile ilikuwa ni miezi 3. Kwa hiyo mpaka kurudi kazini kama miezi 4, ni mwezi mzima kwa ajili ya maombi. Kwa hiyo sio kawaida, na maombi yangu Mungu amesikia, nafasi nikaikuta. Kwa hiyo Mungu ni mwema sana. Mungu wa Mtume Paulo Wilbard Mpapi ni Mungu sio wa kawaida, unajua sio kawaida. Ni Mungu amesimama kweli kweli. Nimepona kabisa, nimerudi kumshukuru Mungu na kutoa ushuhuda hapa mbele zenu. Mungu ni mkubwa, Mungu ni mwema. Nilikuwa siwezi kutembea, nilikuwa siwezi kuchumaa. Yaani huu upande wote wa kulia wote ulikuwa usifanya kazi. Lakini namshukuru Mungu kwa neema ya Mungu niko vizuri saizi. Hata mic kushika mkono wangu wa kulia ulikuwa huwezi kabisa kushika. Kwa hiyo ni upande wa kulia wote kuchumaa, nilikuwa siwezi kukaa, ilikuwa changamoto hata kulala pia. Lakini Mungu ni mwema saizi natembea. Mungu ni mkubwa sana. Amen.
Mungu, watu wakuone kwamba sasa umepona, vitu ambavyo ulikuwa huwezi kuchuchumaa, lakini sasa unaweza kutembea. Mikono hii ulikuwa huwezi kunyosha. Ndio. Ulikuwa huwezi nini kingine hasa?
Nilikuwa siwezi kuchumaa sana sana, yaani kukaa kuchumaa na mkono.
Lakini sasa unachuchumaa na unaweza kusimama mwenyewe.
Natembea vizuri kama hivi unavyoona. Mungu ni mwema sana.
Na wakati unaumwa ulikuwa unatembeaje kama unakumbuka?
Wakati mmoja nilikuwa natembea hivi.
Uliporudi sasa Nyamongo kwa mara ya kwanza kule, watu wakiwa wanakuona, walikuwa wanashangaa nini hasa?
Ulishangaa tu, Mungu wa ajabu, alisema umeenda sehemu gani? Mungu wako ni Mungu wa sehemu gani wewe? Kwa hiyo kupitia kuparalyze kuona nikamtukuza Mungu, nikatangaza pia jina la Mungu mahali hapa kwa Mtume Wilbard Mpapi. Kwa kuamini kabisa, watu wakaniambia kweli una Mungu.
Unamuongeleaje sasa Mungu wa Daktari Wilbard Mpapi, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo aliyekuponya?
Mungu ni mkubwa, Mungu wa Israeli, Isaka na Yakobo. Mungu ni mkubwa sana, kwa sababu nachoamini Mungu anapatikana kila sehemu, ila hapatikani kila mahali. Kwa hiyo sio kila mtu ana Mungu. Kwa hiyo siwezi kuongea mengi, lakini Hapa Mungu yupo. Yaani kusema kweli maisha yangu mimi Mungu ameonekana sana hapa juu ya madhabahu.
Majibu ya daktari sio mwisho. Tunaye Mungu anayetenda kupitia kwa mtume wake Daktari Wilbard Mpapi, aliyekuwa hawezi kutembea, sasa tumemuona akirukaruka. Aliyekuwa hajiwezi kabisa, ameparalyze sehemu yote ya kulia, umeona katika picha za awali, lakini leo hii amerudi kumrudishia sifa na utukufu Mungu, tukiwa tunaielekea 2025 tukiwa washindi na wenye afya tele. Mungu akubariki na hongera sana kwa kuwa sehemu ya matendo makuu ya Mungu.